Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Wahashamu maaskofu wakuu, Wahashamu maaskofu, waheshimiwa sana viongozi wa serikali mliopo, wapendwa waheshimiwa mapadre, watawa, watendaji wa serikali, watendaji wa sekretarieti ya baraza, viongozi wa halmashauri ya walei taifa na wageni wote mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kubwa kukukaribisha na kukushukuru kwa kufika kwako hapa kwetu. Ni furaha ya pekee kwa sisi maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kukukaribisha kwenye makao makuu ya baraza letu, Baraza la Maaskofu Tanzania. Hiki ni chombo cha juu kabisa cha uongozi wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Hivyo ujio wako kwetu na uwepo wako hapa, wewe kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni heshima kubwa sana kwetu sisi wanabaraza. Pia ni ishara ya wazi kwamba unathamini baraza hili na mchango wake kwa maendeleo ya Watanzania wote. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunapenda kukupongeza kwa yafuatayo. Mosi, kwa kupokea majukumu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mastahili na kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, kuwa mama wa kwanza kuongoza taifa letu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, kuendesha kipindi cha mpito wa serikali ya awamu ya tano kwenda awamu ya sita kwa utulivu na amani. Nne, kuendeleza na kuongeza mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Tano, kuimarisha utetezi na ulinzi wa haki za binadamu kwa njia mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kukubali wewe kuwa kiongozi wa taifa letu, na tunakuombea hekima, afya na mshikamano. Mungu akuwezeshe kutimiza majukumu yako vyema na uweze kukidhi matarajio ya Watanzania wote uliokabidhiwa. Mheshimiwa Rais, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linakuahidi ushirikiano katika kusimamia ustawi wa jamii ya Watanzania. Tunaamini wewe utakuwa mama mlezi bora wa Watanzania, na kanisa linaamini katika malezi ya mama mwema katika kujenga taifa imara lenye taasisi imara. Tunakuomba uimarishe utawala wa sheria na ujenzi wa taasisi imara za kidemokrasia ambazo ndio msingi wa utawala bora. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunakupongeza na kukushukuru kuwa nasi hapa, hatuna budi tukushirikishe masuala kadhaa kwa ajili ya kutuwezesha sisi kama taasisi inayoshughulika na maendeleo ya kiroho na ustawi wa watu. Kanisa Katoliki Tanzania linajishughulisha na ustawi wa mtu mmoja mmoja na ustawi wa jamii. Kanisa linajishughulisha kumstawisha mwanadamu kiroho na kimwili, kwa vile ni jukumu la kanisa kumsaidia mwanadamu kujikomboa dhidi ya utumwa wa aina yoyote ile. Na huu ni msingi wa uwepo wetu hapa duniani kama kanisa. Tunashukuru katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 inatambua haki Na uhuru wa kanisa na majukumu yake. Katika utekelezaji wa majukumu yetu, hatuna budi kushukuru ushirikiano mzuri uliopo kati ya dini kama taasisi na serikali. Na hii imekuwa sehemu ya utamaduni wa Kitanzania juu ya kuheshimu na kulinda uhuru wa dini zote. Tuzidi kudumisha tunu hii. Mheshimiwa Rais, tangu kuwepo kwetu kama kanisa mwaka 1868 huku Tanzania bara, tulijihusisha na ukomeshaji wa biashara ya utumwa Tanzania bara na visiwani kwa njia za kiuinjilishaji, kwa njia ya elimu na afya. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Kanisa Katoliki hapa Tanzania kupitia ukarimu wa waamini na wafadhili mbalimbali lilifanya uwekezaji mkubwa na kwa sadaka kubwa ili kuwafanya watu wapate elimu na afya katika mazingira ambayo serikali ya kikoloni haikuwafikia watu. Historia hii ndiyo imekuwa msingi wa ushirikiano wetu na serikali zote mpaka sasa. Tukirejea nyakati za hivi karibuni, hasa baada ya mageuzi ya mfumo wa uchumi na siasa kwenye miaka ya 1980 mpaka 1990, waamini na wafadhili mbalimbali waliona ni vyema kanisa likasaidia katika kuendelea kumkomboa Mtanzania maskini, hasa kwa kumwezesha kupata elimu bora na huduma stahiki za afya. Serikali ya Tanzania ilizialika dini zote na madhehebu yote kuwekeza katika huduma za elimu na afya. Tangu mwaka 1996 hadi mwaka 2015 tulihimizwa kupanua miundombinu ili tuweze kupanua uwezo na kuongeza aina ya huduma zetu katika elimu na afya na kuwafikia Watanzania walio wengi hasa katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Rais, mnamo mwaka 2016 sera mbalimbali zilibadilika na kutukwamisha kuendelea kutoa baadhi ya huduma kwa ufanisi hasa kwenye sekta ya elimu ya juu bila kujali uwekezaji mkubwa uliofanywa na kanisa kabla ya hapo. Hii imesababisha hasara kubwa kifedha na hata rasilimali nyingine zilizokuwa zimewekezwa ikiwa ni pamoja na rasilimali watu. Madhara yake yamekuwa makubwa kitaasisi na yamedhoofisha huduma hizo ikiwa ni pamoja na maslahi ya watumishi na tozo husika kwa serikali kutolipwa kwa wakati. Hii ilitokana na kupungua kwa wanafunzi katika taasisi hizo za elimu ya juu kutokana na madhara ya sera hizo kwenye udahiri wa wanafunzi. Vile vile wataalamu wetu na mabingwa wetu katika fani mbalimbali za afya na elimu walipungukiwa na moyo wa kujitoa zaidi katika kuwahudumia Watanzania wote na wengine kuondoka kwa ajili ya kutafuta maslahi zaidi na kudhoofisha juhudi zote katika kutoa huduma hii ya elimu. Mheshimiwa Rais, Baraza la Maaskofu tunaomba serikali yako irejee nia yake ya awali iliyotusukuma tuweke kipaumbele katika uwekezaji huu ili tuweze kuendelea na kutumia miundombinu bora iliyopo na kuhakikisha taasisi zetu za elimu zinarejeshewa hadhi yake hasa katika udahiri wa wanafunzi ili kwa pamoja tuweze kuendeleza taifa letu ambalo bado lina uhitaji mkubwa wa maboresho katika nyanja ya elimu.
Hii ni sambamba na kuangalia uhalisia wa sifa za uongozi wa juu wa taasisi za elimu ya juu. Tutaziangalia sifa zao na kujitahidi kukidhi vigezo vinavyohitajika. Kwenye eneo hili tumepata hasara kubwa zaidi kwenye vyuo ambavyo vilikuwa vimekwisha anzishwa kwenye mikoa na wilaya zilizopo maeneo ya mipakani na vijijini, mathalan Kagera, Songea huko Ruvuma, Mtwara na Ifakara. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya afya kumezuka ushindani ndani ya nchi yetu baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Badala ya kufanya kazi kwa ushirikiano wenye manufaa kwa wote. Matokeo ya ushindani huu, hospitali zetu zimedhoofika, wakati bado kuna uhitaji mkubwa wa huduma hizi katika maeneo mengi ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunakuomba serikali yako ifanye upya mapitio ya sera ya ushirikiano baina ya mashirika ya dini na serikali ili kwa pamoja tulenge kutatua matatizo ya wananchi hasa katika maeneo yenye uhitaji mkubwa na sio kuendeleza maeneo ambayo tayari yana uwekezaji wa mashirika ya dini. Mheshimiwa Rais, historia ikizingatiwa kwa kujifunza kutokana nayo hudumisha na kuendeleza jamii. Kwa maneno mengine, tusiporekebisha makosa tuliyofanya hatutaweza kufanikiwa mbele ya safari. Kwa mfano, kwa sasa tunacheleweshewa ruzuku pale penye mkataba wa kutoa huduma kwa ushirikiano, na hata ruzuku ikipatikana si kwa kiasi chote kilichokubalika na kupangwa au kilichotumika. Mfano mwingine ni ule wa shule zetu kudaiwa ziwe na leseni ya biashara, ingawa shule zetu lengo lake si kufanya biashara, bali kutoa huduma bila kujali uwezo wa wazazi wanaotaka kuelimisha watoto wao kama ilivyo azma ya serikali yako ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais, tunakuomba serikali yako ifanye mapitio ya makubaliano yaliyopo katika taasisi ambazo zinatoa huduma kwa ubia na serikali. Tunashauri kuwa lengo liwe kuendeleza huduma hizo na pia kutambua taasisi za elimu za mashirika ya dini kama mdau mkubwa wa kutoa huduma isiyo na lengo la kujinufaisha. Mheshimiwa Rais, hospitali za mashirika ya dini hazipati unafuu katika kulipa kodi ya mapato ya ajira, posho kwa wafanyakazi. Sheria ya kodi inataja mapato ya ajira, posho, ambayo hayatozwi kodi endapo yatalipwa na mwajiri ambaye ni serikali au taasisi za serikali ambazo zinapata 100% ya bajeti kutoka au kiasi kikubwa zaidi ya 50% ya bajeti kutolewa ruzuku na serikali. Kumekuwepo na changamoto kubwa kwa hospitali za mashirika ya dini zenye makubaliano maalum na serikali katika kutoza kodi hii, kutokana na kwamba hospitali hizi ziliombwa kubeba jukumu la kulipa posho kwa wafanyakazi wote pamoja na matumizi ya kawaida kwa niaba ya serikali. Pamoja na kukubali kubeba jukumu hili, taasisi hizi hazipati au hazipewi refund, malipo yoyote kutoka serikalini. Mheshimiwa Rais, kutokana na mkanganyiko wa taratibu zilizopo za malipo ya posho, deni la hospitali zetu limekuwa likiongezeka kila mwaka. Hivyo tunaomba serikali kufanya mabadiliko ya kifungu cha sheria ya kodi namba 73K na kujumuisha taasisi za afya za mashirika ya dini Na kwa hospitali nyingine za mashirika zinazofuata utaratibu huu wasitozwe malipo hayo. Mheshimiwa Rais, tunaipongeza serikali kwa kusikia kilio cha muda mrefu cha taasisi za afya za mashirika ya dini kuomba kufutiwa kodi ya mafunzo ya ufundi stadi SDL. Hadi sasa taasisi nyingi za afya na elimu za mashirika ya dini zinadaiwa kiasi kikubwa cha kodi hii kutokana na ukaguzi uliofanywa na Mamlaka ya Mapato TRA ikihusisha miaka mingi iliyopita kabla ya kufutwa SDL. Mheshimiwa Rais, tunaomba serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania itoe msamaha wa kodi hii na riba yake kwa taasisi zote za afya na elimu za mashirika ya dini kwa miaka ya nyuma kabla ya kuanza kutekelezwa kwa sheria mpya ya fedha ya mwaka 2021-2022. Hii itawezesha uongozi wa taasisi hizi kujikita katika kuboresha huduma hasa katika kipindi hiki kigumu cha janga la COVID-19. Mheshimiwa Rais, Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania imeweka utaratibu kisheria wa kuwasilisha ritani mbalimbali za kodi. Taasisi zote nchini zinatakiwa kuwasilisha ritani za kodi ya mapato ya biashara, kodi ya zuio ya mapato withholding tax, kodi ya ongezeko la thamani VAT, kodi ya mafunzo ya ufundi stadi SDL na kadhalika. Taasisi nyingi za mashirika ya dini hazikuwa zikiwasilisha ritani hizi ambazo ni wajibu wao kisheria kutokana na namna maagizo yalivyoanzishwa na kuendeshwa na kutokuwa na elimu sahihi ya kodi hizi na wajibu wao katika kuzitekeleza. Kwa sasa taasisi nyingi za dini na mashirika yake zimekuwa zikitozwa faini na riba kubwa sana inayotokana na kutowasilisha ritani hizi katika Mamlaka ya Mapato. Kodi hizi zimedumaza utendaji wa taasisi hizi na nyingi kuwa katika hatari ya kufungwa. Mheshimiwa Rais, kama tulivyoomba kwa SDL, tunaomba serikali itoe msamaha katika faini na riba ya kutowasilisha ritani za kodi tajwa na kutoa nafasi kwa taasisi na mashirika ya dini kuwasilisha ritani zao bila kutozwa faini na riba kwa kipindi maalum, na baada ya kipindi hicho taasisi hizi zifuate utaratibu ambao umetolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hii itaongeza ufanisi wa taasisi hizi hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inapitia wakati mgumu kupambana na janga la COVID-19. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania litasimamia zoezi hili kwa ushirikiano wa karibu na Mamlaka ya Mapato na kuendelea kutoa elimu hii kwa taasisi zote ili kuongeza utii wa kodi, voluntary tax compliance. Mheshimiwa Rais, katika suala la umiliki na uendelezaji wa ardhi hapa nchini, kanisa limekuwa mdau mkubwa katika eneo hili, na moja ya mikakati ya kanisa ni kuhakikisha maeneo yote yanayomilikiwa na taasisi za kanisa yanaendelezwa. Pia kanisa linachochea utunzaji wa mazingira na kutengeneza ajira kwa Watanzania walio wengi. Vile vile, baraza lipo katika mkakati wa kuanzisha viwanda vya kuongeza thamani ya mazao kwa wananchi ili kuchangia kutengeneza ajira, kuongeza thamani ya mazao na kuboresha maisha ya Watanzania hasa wakulima. Kanisa kama mdau mkubwa wa serikali, tumekuwa tayari kushirikiana na serikali katika shughuli mbalimbali, hata kuruhusu baadhi ya miradi ya serikali kuwekwa katika ardhi ambayo ipo chini ya umiliki wa taasisi zetu. Imetokea changamoto ambayo serikali katika baadhi ya maeneo imeanza kutaka kuchukua maeneo hayo kwa hoja kuwa yana mradi wa serikali.
Hivyo kutaka kuchukua umiliki wa eneo husika bila kujali uwekezaji uliofanywa na taasisi zetu katika maeneo hayo. Baraza linaamini katika kutenda kazi kwa pamoja na ushirikiano na serikali, kwani wote tunalenga kumsaidia Mtanzania kimwili na kiroho. Mheshimiwa Rais, tunaomba serikali yako iangalie migogoro iliyopo katika baadhi ya maeneo, hususan katika umilikishwaji wa ardhi, na kwa kuzingatia nia njema ya kanisa kushirikiana na serikali. Tuwe na mkakati wa pamoja katika kulinda, kuhifadhi na kuendeleza ardhi yetu kwa maslahi ya Watanzania wote. Hitimisho, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunapenda kukushukuru wewe kwa kutenga muda wako adimu kuja kututembelea hapa kwetu na kutusikiliza. Hatua hii inaonyesha nia yako ya dhati ya kushirikiana nasi na ni dalili njema katika kukuza taifa lenye mshikamano, maridhiano na maendeleo ya kweli. Tunakutakia kila la heri katika majukumu haya mazito na kukaribisha tena wakati wote upatapo nafasi. Tunakukabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, wewe pamoja na Watanzania wote, na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kulibariki na kulilinda taifa letu la Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.